Technical bench. Wamemtangaza Manqoba Brilliant Ferment Mngqithi
Ilo brilliant vitu tunalitumia sana hiyo.
ile Brilliant ili haya mengine haya
Brilliant. Hiyo hilo la pili hilo tang'oana meno mwaka huu.
hilo Mngqithi mbele.
Ah, tayari sana. Shida hiyo bwana, jina yake sijalikariri kwa sababu muda mwingi alikuwa nyuma ya watu.
Kwa hiyo inabidi ulikariri au ulielewe.
Sasa sinamfahamu muda mrefu, lakini sasa kila nikiangalia anakuwa kocha msaidizi mara kwa kocha, sasa halijakaa sana.
Mna muda mrefu.
Lakini angekuwa kocha mkuu, mfano msimu uliopita alipovia Mamelodi, angeumaliza ule msimu ningeshalimeza.
Linakupa tabu. Lakini kusini mwa Afrika ukizungumzia Manqoba, maana kulitamka mpaka uliangalie pia.
Manqoba la kwanza hilo.
Manake yes, Manqoba Mngqithi.
Mangisi TH.
Sasa hiyo Manqoba ambayo tunaizungumzia ambao ni Wazulu pamoja na Wandebele kusini mwa Afrika, na ndiko ambako tunawazungumzia hawa. Kwa upande wao wanazungumzia kwamba ni mshindi au mwenye ushindi. Yaani ndio tafasiri sasa.
Kwa bwana Manqoba ni mshindi.
Ni mshindi. Umenielewa?
Winner.
Ni mshindi ama mwenye ushindi. Yaani anayeshinda hata kama kuna mazingira ambayo yalikuwa hayaonekani kwamba kuna matumaini. Sasa yeye anaenda anashinda.
Hata goli la mkono anashinda leo.
Ndio tafasiri yake. Kwa hiyo hii ni Kizulu of course. Mkoba ni Kizulu ambacho kinamaanisha kwamba kuweza kushinda.
Ndio.
Au kushinda vikwazo. Yaani vyovyote vile, lakini the issue ni kushinda.
Kwa namna yoyote, hata kwenye mazingira magumu.
Yeah, of course. Afu hiyo kizungumzia nini Mankithi? Maana hii tunazungumzia issue ya kwamba mimi ni mwenye kulazimisha mambo kupita kiasi.
Okay. Sio kwenye nyakati ngumu anaishi mambo yatokee.
Yani kwa tafasiri ya haraka haraka. Manake I am overbearing. Manake unalazimisha mambo of course kupita kiasi.
Manqoba.
Hayo yote tulikuwa tunajaribu kuweza kupitishana huko.
Yes.
Of course kuna mambo mengi unajua. Maana ukiambiwa wewe ni mshindi sio nini, kila mtu anapewa kutokana na mazingira.
Brilliant. Na maana jina lake la kati ni Brilliant. Kumbe linaendana kabisa Manqoba Mngqithi.
So unajua mtu anaitwa Huruma, kuna ABC zake. Mtu anaitwa Matatizo.
Kama tuna golikipa Aishi Manula,
Furaha
Aishi Manula.
Aishi yule pale alikopo wazazi wake walikopo akizaa mtoto anafariki. Sasa alivyozaliwa Aishi Manula akasema huyu pia mimi nahisi Aishi.
Akaishi akaonekana. Ndio maana lipo vile vile aishi.
Nahisi Aishi. Siku moja fanyeni interview na Aishi Manula atawaambia maana yake kwamba mzazi wake pia alishindwa kumaanisha kwamba mtoto wangu mimi ataweza kuishi milele.
Milele, okay.
Kwa hiyo akasema huyu pia naye aishi, lakini Mwenyezi Mungu amemjalia anaishi sasa hivi.
Of course. Kuna kile utasikia mtu anaitwa sikujua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kawaida sana.
sikuzani.
Kwa hiyo Mkoba yeye kwa upande wake of course ni mshindi. Kwa hiyo inaweza kaa ina tafasiri nyuma ya pazia zaidi.
Ushindi na hata yale makombe sasa hivi waliochukua watu kombe la washindi sasa hivi sisi ndo washindi wenyewe tutakuwa tena.
Lakini kwa upande wake tukiachana
Jina hilo, jina linabeba maana.
na jina lake of course Manqoba Brilliant Feminant Mngqithi. Profile yake tuweza tukaifahamu kiasi gani? Msajigwa.
Yeah, ni kocha raia wa Afrika Kusini ambaye amehudumu muda mrefu kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns.
Ndio. Mama okay.
Zaidi ya miaka 10 tangu 11 tangu 2013 hadi 2024.
Ndio.
Miaka 7 ya mwanzo kuanzia 2013 hadi 2020 alihudumu kama kocha msaidizi kwa makocha mbalimbali akiwemo Pitso Mosimane ambaye alishinda nao ubingwa wa Champions League 2016. Kuanzia 2020 hadi 2024 katikati mwezi Mei pale alihudumu kuna muda kama co-coach yeye pamoja na Rulani Mokwena pamoja na Steve Komphela.
Okay.
Lakini kuanzia Julai 2024 mpaka Oktoba huku alikuwa kocha mkuu wa Mamelodi Sundowns. Baada ya Rulani Mokwena kuondoka, yeye ndo alipewa timu. Lakini mambo hayakwenda sawa na kuanza vizuri ligi, akatolea kwenye MTN8, lakini pia kufanya vizuri kwenye mchezo wa mwanzo ya kutafuta tiketi ya kucheza hatua makundi ya Champions League, wakamfuta kazi, ndo akachukua akapewa nafasi Miguel Cardoso ambaye ndo juzi ameshinda Champions League akiwa na Mamelodi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ndo historia yake, ni mtu ambaye amedumu sana Mamelodi.
Mama Sando.
Na kwa Afrika Kusini, Mamelodi pamoja na Orlando Pirates kwenye historia wana historia ya kuzalisha makocha wengi wazuri ambao kwa hivi sasa ndo wanasumbua. Ukitaja makocha wa Afrika Kusini ambao wanafanya vizuri aidha ndani ya Afrika Kusini au nje, ambao ndio tunamzungumzia hivi sasa. Lakini Mamelodi pia amepita Pitso Mosimane ambaye hahitaji story nyingi, kapita Rulani Mokwena pia hahitaji story nyingi.
Nahitaji story nyingi sana.
Ukienda Orlando Pirates ndo kapita Fadlu Davids ambaye alikuwa ipo Simba. Juzi kati hapa alikuwa Raja Casablanca. Kwa hiyo kwenye Uhitaji wa Yanga kutaka mwalimu ambaye ataendana na falsafa ya kiuchezaji ambayo hivi karibuni wametengenezewa na baadhi ya makocha ni chaguo sahihi.
Kwa wasifu huo ni mtu sahihi kwa Young Africa.
Yani kwenye falsafa ya kiuchezaji ya klabu ya Yanga ambayo hivi karibuni wamekuwa wakijinaji umande wa kwao, wanataka timu yao ipase mpira kwa muda mrefu, itembee kwa pasi fupi. Manqoba Mngqithi ni mwalimu sahihi. Yaani ukiacha tuseme alizopita, pia kacha ya kiuchezaji ya Afrika ya Kusini ni hiyo. Kwa hata wachezaji wanaozalishwa, makocha wanaozalishwa, wengi wanazalishwa wakiwa na uwezo wa kuishi hicho kitu.
Kwa tathmini hiyo, unaamini maybe anaweza akawavusha Yanga kwenye haya malengo ambayo wanaya target kwa sasa? Maana msimu huu, kwenye msimu ulioisha, ligi ya mabingwa ni kama wamefeli.
Kuna issue ya kuwavusha, sio kama wamefeli.
Hawakufikia target. Ni sahihi, maana wamefeli kiujumla.
Sio kama wamefeli. Kufikisha makundi Yanga ni kufeli.
Ni kufeli. Okay, kwa hiyo kufaulu kwao ni wapi?
Wavuke makundi.
Wavuke makundi.
Yaani saizi Yanga daraja lake ni robo finali plus huko kuendelea.
Kwa kuwa waliimprove kwenye kombe la shirikisho, walicheza finali.
Hata wachezaji anawamiliki sio tena kuishia makundi.
Makundi haya.
Ukivua ibidi ufike robo, nusu finali huko umezidi finali fresh.
Hatufanyi betting, lakini unaona ni mtu ambaye anaweza kufanikiwa kwa Young Africa
Ni bado ni jambo ambalo lipo 50 kwa 50. Nimekuzungumzia profile yake hapa. Ana uzoefu wa kutosha, lakini muda mwingi akiwa nyuma ya watu.
ya watu.
Yaani wakati
Kwa hiyo Young Africa ndo atakuwa sehemu ya kwanza kuhudumu kama chief coach.
ana washaidumu Maritzburg United, msimu huu anakuja hapa ametoka Golden Arrows ambaye ameweza nafasi ya 6 kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini.
Yes. Maana alikuwa chief coach kule.
Alikuwa chief coach. Kwa sio kwamba hajawahi kupita, amewahi. Lakini sasa sehemu nyingi zenye mafanikio ya hadhi ambayo inaendana na Yanga ambayo Yanga wanatamani kufika ni Mamelodi, ambao ameishi kama kocha mkuu kwa miezi 4 baadaye akafutwa kazi.
Ila sehemu nyingi zenye mafanikio. Ninaweza.
Muda mwingi ameishi yeye akiwa kocha msaidizi na co-coach. Kwa kochi mnakuwa makocha wawili. Yaani mimi na Brain ni makocha wakuu.
Okay.
Wana huo mfumo South Africa. Ashie kuishi yeye na Rulani Mokwena.
Mokwena.
Lakini kipindi hicho 2022 to 24 walikuwa ni co-coach, lakini ambaye alikuwa anaonekana front mara nyingi alikuwa ni Rulani Mokwena. Ndio kabisa Rulani Mokwena ka head coach. Sasa baada yeye kuachia timu 2024 Julai, ule msimu wa 24 25, pale ndo nataka nimuone mimi bwana Manqoba Mngqithi uwezo wake ni upi. Lakini ilikuwa bahati timu ilimshinda akaweza kufutwa kazi. Kwa hiyo siwezi kumpa garantia moja kwa moja kwa sababu hajawahi kuonesha yeye akiwa front. Lakini hii haitoshi kuweza kumrule out kwa sababu tuna mifano ya watu wengi sana waliishi kwa vivuli,
Ambao wamekuja hapa hawajaonesha kikubwa huko au walikuishi kama vivuli wakaprove
lakini hapa wakaja kufanikiwa. Simba amechukua Farama Davis na yeye pia aliishi Orlando Pirates kama co-coach na Mandla Ncikazi.
kama assistant vivyo hivyo. Yes.
Akaenda Raja Casablanca kama msaidizi wa Joseph Zenba. Amekuja hapa kama head coach. Kafanikiwa, ikabidi Raja tena wamrudishe kuwa head coach, japokuwa mara mwisho alikuwa msaidizi. Kwa hiyo tuna hiyo mifano. Amekuja hapa Pedro Gonçalves Soares. Ametoka Angola, hakuwahi kuhudumu kwenye klabu yoyote. Lakini mpaka anaondoka Yanga, alikuwa national team tu ya Angola, kuanzia timu za vijana mpaka timu ya wakubwa.
Yeye alikuwa national team.
Mpaka anaondoka Yanga, sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza kaja na hoja ya msingi kwamba yule kocha alifeli.
Ana doubt. Na so far waligawana pia mawazo ama maoni. Kuna watu ambao walikuwa na bariki kilichofanyika kuachana naye, kuna wengine wanaamini bado alikuwa ni mtu sahihi kubakia.
Yeah. Na ndio maana juzi katambulisha FAR Rabat.
Ya of course.
Yuko Morocco hivi sasa. Kwa hiyo tuna mifano mingi ya makocha kama hawa ambao walikuja wakiwa hawajawahi kuprove sehemu yoyote wakafanikiwa.
Yote.
Lakini huwa inabaki sasa katikati. Jana nimemsikia kwenye interview yake, tutakuja kuipiga baadaye hapo. Amegusia vitu viwili. Moja ya kitu ambacho kimemfanya akubali kuja kuifundisha Yanga.
Nakubali.
Cha kwanza ni Champions League.
Champions League.
Anahitaji kufanikiwa kwenye Champions League. Cha pili ni wachezaji ambao Yanga wapo nao na ambao wanatarajiwa kuwasajili. Kwa hiyo sijajua wakati wana discuss kwenye huo mradi mpya ambao ukamshawishi yeye akubali project ya Yanga, ni kitu gani walikubaliana. Lakini so far kwa uzoefu wa kuwa tu msaidizi, kuna muda pia unasaidia hata kama siku kiachiwa timu.
Okay, tu msikilize hapa of course kocha mpya wa Young Africa Manqoba Mngqithi kwa upande wake, kile ambacho akizungumzia hapa Nsajigwa kwa muda mfupi uliopita hapa. Afu baada ya hapo tutarejea hapa kuwasikiliza mashabiki wao kwa upande wao wana maoni gani na haya maamuzi yaliyopo.
It's always exciting. I just wanted to be back into the Champions League space and see what can happen, and an ambitious club that is willing to try and bring some players to make sure that we can achieve our objectives. Very professional setup that is very encouraging for me. And it's something that I've always been looking forward to be back in the Champions League and see how far can I take the East of Africa in the Champions League.
Okay, Manqoba Mngqithi, kocha mpya wa Young Africa ambaye kwa sasa wananchi wanatarajia makubwa zaidi kwa ajili ya msimu unaofuata. Kwa kauli zake. Vipi target? Bado msimamo wako upo pale pale. Yanga wasajili sasa wachezaji wa kutosha, si ndivyo?
Yaani ukishamleta Manqoba kwa profile yake, licha ya kudumu kama msaidizi muda mrefu na kuwa co-coach, huwezi ukamwambia eti mimi na mpango wa kuishia tu makundi.
Kocha Makundi.
Yaani siamini kabisa wakati hii Yanga wanamletea proposal ya kumhitaji. Yaani kwenye malengo alimwambia Champions League tunahitaji kuishia makundi.
Makundi.
Aliingia akilini. Kwa hiyo naamini itakiwa umeweka target za mbali.
Mbali zaidi.
Sasa kwenye harakati za kuzifikia hizo target, kuna vitu inawezekana wanahitaji kuviboresha. Na mimi nikiangalia Yanga naamini hawahitaji kupanic sana kwa sababu timu yao ambacho inakosa ni upana wa kikosi.
Upana wa kikosi.
Yaani msingi wanao. Lakini sasa upana, hawa watu wakiwa wamechoka, wanauma, mechi ni mingi. Nani ambaye anakuja? Msimu ndio ilikuwa tofauti. Na anaumia Pacome, benchi kuna Buba.
Buba. Hiyo ndio kesi iliyopo.
Shida hiyo.